Mbona nyumba iko kimya sana?
Wote hawapo. Huyo Ali kaja hapa hakuta kazi zote zimeisha.
Vizuri. Sasa hapo inabidi umwambie Bizai kwa huyu mzee ni mzigo tu hapa. Sio unanikodolea mimacho tu, umenielewa?
Bizai. Nitaanzaje? Yaani anamwamini Ali kweli kweli.
Wewe unahisi nini? Kama kuna kitu eh?
Sio kwamba ninahisi. Ni wapenzi. Hivyo unaona karibu wao.
Lina, una uhakika na unachokisema?
Sasa kwa nini nikudanganye bosi wangu eh? Nina uhakika na nitafanya kila namna nipate hata connection yao nikupe ushahidi.
Fanya hivyo Lina, nitakupa zawadi kubwa sana. Hii ni kwa ajili ya bando tu. Upige picha tujiselfie. Sawa eh?
Wewe vipi tena?
Acha uoga babu. Babako nimemuona kule anapanda gari, sijui anaelekea wapi.
Ashi, sitaki uniletee balaa. Hapa ni nyumbani kwake mzee, anaweza kuja muda wowote ule.
Aji bwana saizi bwana. Hebu nisikilize basi, kuwa strong bana.
Haya, sema shida yako uende, maana sitaki heka heka saizi.
Yaani kuna wakati unafanya vitu mpaka naanza kukataa mwanangu. Yaani kama mbabu vile. Wewe miaka 30 bro. Sasa unaogopa nini?
Sikia nikwambie Ashi. Yule mimi ni baba yangu, sio mtu baki. Kuna wakati lazima heshima ifate mkondo wake. Sema kilichokuleta uende.
Okay. Mimi nimekupitia.
Twende wapi? Ashi, mimi swala la kutoka hii ndo mwanzo na mwisho. Sitaki tena. Kama utaamua kunikataa kuniweka pembeni, fresh. Tatafuta rafiki mwingine. Sio lazima tuwe marafiki mimi na wewe bana. Marafiki wako wengi.
Au sio?
Eh.
Za saizi anko.
Unatoka wapi saizi?
Anko, toka lini hayo maswali jamani?
Unanijibu au unaona unaniuliza swali?
Mjomba, unajua fika kwa mimi ni msimamizi wa mgahawa na nipo na mambo mengi sana kufuatilia. Sasa hilo swali la kuniuliza mimi natoka wapi wakati wewe unajua kila kitu.
Yaani wewe na mama yako akili zenu wote ni sawa. Nimekuona ukiwa na Beni mmeshikana mikono. Alafu saizi unasema eti umetoka kusimamia biashara. Biashara gani? Huna cha kunijibu eh? Ona uso ulivyokuwa mkavu. Mama yako bwana yake mzee Ali na wewe na mtoto wake.
Jua mipaka yako anko. Nitukane mimi lakini sio mama yangu. Mzee Ali na mamangu wanaheshimiana sana. Kwa hiyo naomba jua mipaka yako anko mimi. Sawa?
Imekuuma eh? Bado hujasema, dawa yenu inachemka.
Vipi, mbona hujalala hadi saizi?
Mama, mi naomba Anko Mwinyi aondoke. Naona nikimvunjia heshima.
Kakufanya nini kwani?
Siwezi kubali kukuona na kudharau mama. Hivi kwa nini mama unamfuga mtu ambaye hana faida?
Kakufanyaje sasa? Asikuumize kichwa. Mimi nimeshamzoea kiukweli.
Hapana mama. Mzee watu akisikia haitaleta picha nzuri. Na ninajua mnaheshimiana sana uwe na mzee Ali.
Mwanangu, naomba ujali maisha yako. Sawa, Mwinyi ni mpita njia tu. Sio kama sioni au sisikii. Sawa, tuupe muda, wakati utaongea. Sawa
Sawa mama, nimekuelewa. Usiku mwema, naomba nipumzike.
sawa, ila control hisia zako. Sawa.
Vipi? Mbona hujalala hadi sasa hivi?
Ashi, kuna jambo nikikaa kimya nitakuwa msaliti.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Rozi mimi ni rafiki yangu. Akijua kuwa Dia anamchiti, mimi najua, alafu na wewe pia unajua, na tumeamua kukaa kimya. Ataumia sana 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 sana.
Kwa unataka kusemaje bibi? Unajua utanifanya nijute kukwambia.
Hapo sitakutaja, ila anatakiwa ajue anadili na mtu wa aina gani.
Hapana, usifanye hivyo mpenzi. Unajua utaniingiza katika shida. Hebu nistiri basi katika hili.
Sitakutaja lakini.
Hata kama lakini D atajua kabisa ni mimi. Please. Kama unanipenda, naomba unisikilize. Usimwambie. Sikia. Huo muda ambao unataka kuutumia kwenda huko, si bora ubaki na mimi tu hapa tupeane mapenzi moto moto. Mzuri sana mke wangu wewe. Walai, sikuachi leo wala kesho. Mimi kama nitakwambia jambo lolote, mimi sio Ashi. Ndio maana nipo kwako kama kitega uchumi tu, sababu hujielewi. Mke wangu, usiku wa manane usiulale jamani.
Bosi huyo ananichatisha na muda sio mrefu nitaondoka.
Yaani utaondoka tena usiku huu? Kwa staili hii tutatengeneza familia kweli?
Sijakuelewa. Tujenge familia mara ngapi?
Mimi simaanishi familia hii ya mpenzi. Namaanisha mimi na wewe kujenga familia ya watoto.
Kwa maisha haya kweli tuanzishe familia yenye watoto, kipenzi changu?
Kwani haiwezekani? Kipi kinashindikana? Haujanipenda?
Yaani haki ya Mungu kutoka moyoni mwangu. Ila tusubiri kwanza. Kuna dili nalisubiria, nitapata hela nyingi sana. Alafu tutaanzisha hiyo familia unayoisema kipenzi.
Aya bwana. Tufanyeje?
Nimefanikiwa la mzee Ali. Naamini hatorudi tena katika maisha yetu. Kazi imebaki kwa mwanae, maana amekuwa king'ang'a sana. Sijui nitawezaje kumtoa huyu mtoto mtu. Kwa nini ulali usiku? Muda wa kazi huu.
Bosi, yani mimi leo sijalala kabisa. Yaani nimekaa nilikuwa nawaza tulivyomfanyia Ali.
Shut up! Funga bakuli lako. Unataka nani akusikie sasa?
Amna kutusikia, tupo wawili tu.
Usijiamini sana, iwe mwanzo na mwisho. Umenisikia vizuri eh? Maana ukimya wako hata siuelewi.
Sawa, nimekuelewa bosi.
Lina na mama yake wapo?
Wameamka asubuhi asubuhi tu.
Shikamoo anti.
Hujaenda kazini mpaka saizi Beni?
Ndo najiandaa niende anti, lakini baba hajarudi toka jana.
Alinipigia simu kuwa anataka mapumziko maana Mwinyi anamsumbua sana.
Baba mambo yake ise. Na vipi kuhusu kibarua chake sasa?
Kasema nimshikie kwa muda.
Ujue mna masiara sana anti. Mimi sikushauri kabisa.
Kwa nini hunishauri?
Wewe hautawezana na Anko Mwinyi, ana roho mbaya sana yule jamaa.
Namjua vizuri sana. Nitapambana naye hivyo hivyo. Haya, mimi nipo ndani. Ukienda kazini, kazi njema.
Nisikilize Lina. Nimeshamalizana na Ali. Kwa nataka kukupa kazi.
Kazi ipi tena hiyo bosi mwenyewe?
Tumemtoa Ali hapa. Bado yule mwanawe. Nahisi ni tatizo kubwa sana hapa.
Haya, mimi nitawezaje bosi wangu, lakini mtihani mkubwa huo.
Acha kupenda kutafuniwa. Nilikuleta kwa kazi ya Ali ikakushinda.
Lakini bosi, mimi sifanyi kazi na Beni.
Tumia usichana wako kumteka.
Sijakuelewa bosi. Yaani ni mtongoze?
Nimesema tumia usichana wako. Sitaki mahojiano zaidi. Nini usichokielewa hapo?
Mtihani mzito ya Rabbi. Ila nitajaribu, mimi sishindwi na jambo.
Mama, Beni hajafika kazini hadi sasa hivi na sio kawaida yake.
Alinipigia simu kuwa anakuja lakini atachelewa. Babake hayupo.
Hayupo? Kaenda wapi?
Mjomba wako amenichosha. Yaani nimebaki kimya, sijui niseme nini.
Tatizo mama unamwendekeza sana. Kwani hapa kwake si umfukuze?
Undugu lawama. Kuwa uyaone, sio magorofa.
Unamwendekeza sana mama. Sasa niache mimi nipambane naye.
Jiweke pembeni kabisa lile kwa hili. Sawa? Hata ukikasirika, sawa tu. Huu ugomvi tuachie sisi wakubwa.
Baby, mbona unaniangalia hivyo? Alafu unaonekana kama ni mtu mwenye simanzi.
Hapana, sina la kusema kipenzi.
Safari hii ni ya mwisho. Nikirudi tutakuwa tuna pesa nyingi sana. Tutafungua biashara baby.
Hata kuna kipindi ulisema hivyo hivyo, alafu ikaferi.
Mipango ilienda vibaya di. Lazima nipambane mpenzi wangu. Kwani mipango ya duka ilikufa?
Bado nina ndoto, na hata hapa nahisi ndoto. Ahadi zimekuwa nyingi sana na maisha hayabadiliki, na hata hivyo bado sijui unafanya kazi gani. Moyo utachoka, na wapo wenye uhitaji na mimi zaidi.
Kulikoni mwenzetu na huo mchupa?
Mmeondoka asubuhi asubuhi hamjanywa chai, nikaona niwaletee.
Umetumwa au umeagizwa? Mbona unapenda kujipa majukumu ambayo hayakuhusu?
Hamna na ajali, na nimeona yule anayewaleteaga hayupo ndo maana.
Binti, usipende kujipa majukumu sio yako. We mhudumie aliyekuleta, sawa?
Haya, fanya uende na hilo chupa lako. Hatutaki huduma zako.
Kweli Fadhila mfadhili mbuzi.
Wewe unamjibu nani hivyo?
Mwache aende zake. Si unamuona akili zake? Achana naye.
Mama wewe na hizo huruma zako, we haya.
Samahani mpenzi wangu, naona kabisa kwamba nimekosea. Ni hasira tu, na naona kama siku haziendi hivi.
Nakuelewa babe. Ila niamini, safari hii nikirudi, maisha yetu yanaenda kuwa mazuri zaidi.
Sawa, mimi nakuamini mpenzi, lakini pia nakuombea katika utafutaji wako.
Amina babe. Nakuahidi nikirudi hautapata shida tena. Nimetega ndoano zangu safari hii. Nitahakikisha zinavua samaki vizuri. Bila wewe mimi sio kitu dio wangu.
Sina mapenzi na wewe Rozi, na chuma tu kwako.
Yaani we mpenzi wangu hujui kukosa. Mi sina hela. Nikifika kazini nitakutumia.
Sawa, ila naomba unitumie ya kutosha.
Wajibu wangu naujua. Ila presha zako za simu sizihitaji, hasa video call.
Kwa mbona pia unanipigia kama video call mara kwa mara tu? Huo ubinafsi huo.
Sipo katika mudi ya kugombana leo.
Hata mimi siko kwenye mudi ya kugombana, ila nakukumbusha tu. Usije mwambia shoga yako juu ya D. Sitaki matatizo mimi.
Sitamwambia lolote. Kuwa na amani.
Wewe nakujua, unasemaga hivyo hivyo alafu nitakuta mtaa saba. Wewe cheka.
Sikutegemea ujue kama unamuogopa D kiasi hicho.
Nani kakwambia namuogopa? Nani kakwambia namuogopa?